10. Alikutana vipi na mchungaji?
Mimi naitwa Esther Mwende. Naitwa Esther Mwende. Na mimi pastor alinipata ngama Pastor Michael Njoroge wa Michael Njoroge wa Michael Njoroge, Michael Njoroge, Michael Njoroge, Michael Njoroge wa Ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Short, mimi sikuwa najua ni pastor. Short, mimi sikuwa najua ni pastor. Short, mimi sikuwa najua short, mimi sikuwa najua short, mimi sikuwa najua short, mimi sikuwa najua ni pastor. Pia tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake, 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 niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2000. Ili akanipatia shilingi 2000, nikageuza mdomo, alafu nikamwambia nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe, pastor mwenyewe, pastor mwenyewe, pastor mwenyewe, pastor mwenyewe ama
Pa, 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 pa. Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
ulijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer. Short mara ya kwanza alikuja kama customer. Short mara ya kwanza alikuja, short mara ya kwanza alikuja, short mara ya kwanza alikuja kama customer.
Aha.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri, ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Aha.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Na hiyo